Serikali ya Tanzania imeridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi wa wodi ya wanaume katika hospitali ya Butimba wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema hayo hii leo Oktoba 9 mwaka 2019 wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo Butimba jijini hapa.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Tumekutana tena leo hapa kama nilivyoahidi mara ya mwisho nilivyokuwa hapa kwamba nitafuatilia ujenzi huu baada ya mwezi mmoja. Zimepita siku chache kidogo, lakini namshukuru Mungu kwamba tumefika. Nilichotaka kuona ni maendeleo ya ujenzi wetu hapa baada ya kuwa kulikuwa kuna matatizo siku za nyuma. Nashukuru kwamba ninachokiona sasa hivi ni tofauti sana na mwezi mmoja tulivyokuja mara ya mwisho. Na ninashukuru kwamba hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanaridhika na kazi hii. Na washtiri wetu pia wameona sasa kwa kweli nguvu zipo, na taarifa nilizopata kutoka kwa uongozi wa Mzinga ni kwamba wao wamejipanga mwezi mmoja zaidi wawe wamekamilisha. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwamba baada ya maelekezo yetu tuliyoyatoa mara ya mwisho, inaonekana juhudi kubwa zimefanyika za kuweza kufikisha mwisho ujenzi huu. Nimuombe mshtiri awe tayari kifedha ili tusikwame tena, kwa sababu upande wa ujenzi wao wako tayari kukamilisha kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa Mzinga kwa kazi nzuri walioifanya toka mara ya mwisho tulipokutana hapa. Lakini vile vile ni watake kwamba hii spidi isipungue hata kidogo, badala yake iongezeke, ili ndani ya muda mfupi ujao tuwe tumekamilisha ujenzi wa jengo hili. Na kwa hilo ili liwezekane, ni lazima na wenzetu upande wa halmashauri wawe tayari. Kwa hiyo nimepewa taarifa kwamba halmashauri inajipanga vizuri na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba ujenzi huu kama ambavyo maagizo ya Mheshimiwa Rais alivyoyatoa ukamilike kwa haraka sana. Tuko tayari kufanya hivyo, na nimepata faraja kubwa leo baada ya kuja hapa kuona kwamba yale mazungumzo tuliyozungumza mara ya mwisho hayakuwa hewa, yalikuwa ni mazungumzo yaliyofanyiwa kazi. Na mimi nataka nichukue tena fursa hii niseme hapa leo kwamba kwa vyovyote itakavyowezekana nguvu ziendelee kuongezwa hapa ili swala hili, ujenzi huu umalizike haraka iwezekanavyo. Baada ya kusema hayo, sasa nitakuwa tayari kwenda kuangalia tena michoro ile ambayo tulionyeshwa mara ya kwanza na hatua ambayo tumefikia, lakini vile vile tutapata taarifa kutoka kwa uongozi wa kampuni inayojenga wamejipangaje kukamilisha kwa muda gani, ili baada ya taarifa hizo basi kutakuwa na maelezo ya ziada tutakayoyatoa. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba kwa kweli nimefurahi sana kwamba kazi hii sasa inakwenda vizuri. Asanteni sana.
Naitwa Ruteni RJ Kulogwa, ni msimamizi wa mradi wodi ya wanaume Nyamagana, na hizi ni harakati zetu za mwanzo wakati wa ujenzi wa hili jengo. Kama unavyoona kwenye picha, hili eneo lilikuwa na water table ilikuwa juu, kwa maji yalikuwa ni mengi, na kikubwa soil test ilikuwa haijafanyika. Kwa kama mkandarasi ikabidi tuongee na wenzetu wa jiji, tukafanya kikao, tukakubaliana mkandarasi afanye soil test kwa gharama zake mwenyewe. Kama unavyoona, baada ya kufanya test hapa, picha zinajionyesha. Tukaendelea na ujenzi, vijana wapo wanapambana. Tukatoka mpaka hapo, mpaka sasa tumefika stage hii. Kama unavyoona chuma hizi zimeshakamilika za slab ya kwanza, na vijana hapo wanamwaga zege. Bado tunaendelea na kazi. Na huu ndio muonekano wa jengo baada ya kukamilika, lakini so far tumeshamwaga slab ya kwanza, tuna elect nguzo. Baada ya siku 4-5 tutamwaga slab ya juu. Tutafanya formwork ya slab ya juu.
Mimi naitwa Advocate Kiomoni Kiburwa Kibamba Kisagara, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Hapa nilipo nipo katika hospitali ya wilaya ya Butimba. Ni hospitali ambayo inamilikiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipopita kwenye ziara yake mwezi wa 7 Moja kati ya kilio cha wananchi, alisimama hapa kwenye kona, wananchi wakawa wamemwambia kwamba hakuna wodi wa wanaume. Kipindi kile tulikuwa tumeanza foundation, lakini tulikuwa tujaanza kuinua, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuwa ameelekeza, tukaanza utekelezaji wa moja kwa moja bila kusubiri. Kwa hiyo na leo hii hapa tulipo ndio mnaona maendeleo yalivyo. Sasa hivi wako wanafunga, wameshamimina nguzo upande wa pili na wanamalizia kumwaga hiyo gorofa ya kwanza, alafu waendelee na gorofa ya pili. Mpaka sasa tumeshalipa, kampuni hii ni ya jeshi, Mzinga Corporation ya Morogoro, tumeshalipa shilingi milioni 556. Kwa hiyo ujenzi unaendelea. Kwa hiyo wale wakazi wa hapa Mkuyuni, Butimba na watu wote ambao tunawatibu kutoka halmashauri zingine wajue kwamba tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais hapa tulipo, na hapa ndipo tulipotufikia, na kazi bado inaendelea na haitasimama mpaka inakamilika.
Mimi naitwa Engineer Tobias Bujiku, ni mhandisi wa jiji la Mwanza. Mpaka sasa kazi hii iko kwenye asilimia 40 hivi, lakini matarajio kazi hii inapaswa ishe Disemba tarehe 25, yani kumalizika kabisa, na sina wasiwasi na hilo. Tunavyokwenda kazi itaisha kwa wakati wake Disemba 25. Labda itokee cha kutokea ambacho hatuna uwezo nacho, lakini vinginevyo tuko vizuri.
Chini ya jeshi tuna taasisi mbili, Mzinga Holding na Suma JKT, kwa maana ya wanaofanya masuala ya ujenzi. Na katika ziara yangu iliyopita nilipata fursa ya kutembelea miradi karibu yote wanaofanya katika kanda hii. Nilishukuru kwamba wanafanya kazi nzuri na wateja wetu, washtiri wetu walikuwa wamefurahi, isipokuwa maeneo mawili au matatu ambayo yalikuwa yana kasoro za hapa na pale. Safari yangu hii ya safari hii ni kuja kuangalia yale maeneo ambayo yalikuwa yanasuasua, hatua ambazo zimefikia. Na ninashukuru kwamba nimeanza hapa, na kama tulivyosikia wote hapa kwamba hii kazi sasa imefanywa vizuri, hii kazi inakwenda kwa spidi inayotakiwa, kwa viwango vinavyotakiwa. Nikitoka hapa naenda kuangalia kazi zilizofanywa na Suma pale halmashauri ya Bunda, lakini tutaimalizia kule Ushetu kazi inayofanywa na Mzinga Holding. Lengo na madhumuni ni kuangalia kwa kiwango gani kazi zinafanywa kwa umakini, kwa uharaka na kwa viwango ambavyo vinavyotakiwa, na kama kuna matatizo au changamoto basi ni hatua gani tuchukue ili tuziondoe changamoto hizo. Hapa kulikuwa kuna changamoto ambayo nashukuru sasa kwamba upande wa jiji wamejipanga vyema na upande wa Mzinga ambao ni wakandarasi wamejipanga vyema. Ni mategemeo yetu kwamba ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12 kama walivyosema kwa mujibu wa mkataba, jengo hili likabidhiwe. Na nimepata maelezo hapa kwamba ndani ya mwezi mmoja structure itakuwa imekamilika, muda uliobaki ni kufanya finishing, na mimi sina shaka kwamba hilo litafikiwa. Na kwa maana hiyo niwapongeze uongozi wa Mzinga Holding na Suma JKT kwa kazi nzuri wanazozifanya, na pale penye matatizo au changamoto mara zote wawe haraka watoe taarifa ili tuangalie ni jinsi gani tunaweza kutatua. Ni nia ya serikali hii kwamba sasa hivi kusiwe kuna miradi inayosuasua bila sababu za msingi. Pale kwenye matatizo basi tushirikiane viongozi kwa ujumla wetu kuhakikisha tunatatua matatizo hayo.
Mimi naweza kusema kwenye mkoa wangu kazi zinazofanywa na Mzinga na Suma JKT zote ziko safi. Kule Ukara Bwisya tulipewa miezi 6, tukapewa fedha takriban milioni 900 kumalizia. Mheshimiwa Rais alielekeza Suma JKT walifanya kazi ile kwa muda, na sasa hivi maeneo yote yale yanatumika. Hapa tumeona ndani ya mwezi mmoja kazi iliyofanyika ni ya mfano. Kwa hiyo sisi hatuna kiporo wala kazi inayosuasua. Kimsingi ni changamoto za kawaida ambazo ziko kwenye eneo lolote lile.